Mfuasi wa Jubilee ama mfuasi wa Uhuru Kenyatta. Na kama mfuasi wa Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye naelewa siasa na naelewa uwiano na najua maendeleo, na pia siasa wakati inachezwa vibaya tunaelewagwa vizuri sana, kwa sababu watu wa Jubilee si watoto na si warevi, tunaelewa maneno vile inaenda. Mheshimiwa Gachagua amesema ya kwamba ati jamaa wa maandamano, mzee wa maandamano. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sio jamaa wa maandamano ama mzee wa maandamano. Mheshimiwa Raila Odinga ni mtu amepigania hii nchi kutoka miaka ya 1980s, akapigania na miaka ya 90s wakiwa na akina Matiba, wakiwa na watu kama Charles Rubia, akapigania mageuzi mpaka katiba mpya mwaka wa 2010 na akaunga mkono Mheshimiwa Mwai Kibaki, ndio Kenya ikapata mwangaza. Ilikuwa enzi ya giza wakati wa Moi, wakati wa uongozi, wakati Ruto alikuwanga kiongozi wa Youth for KANU, Kenya haikuwa na sauti, Kenya ilikuwa imejaa giza. Na saa hiyo Gachagua ulikuwa DO, mtu wa kulipwa mshahara. Uhuru Kenyatta akakuja akaungana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, akaongoza Kenya na utaratibu mzuri, maendeleo Kenya ikafunuka yote, mabarabara, mahospitali, kila kitu ikawa imekaa vizuri. Lakini saa hii Gachagua ameingia na Ruto, mmeanza kuharass watu, ati Matiang'i aende akaandike statement, sijui Matiang'i aende jela, sijui Mama Ngina halipi kodi, mambo yenye haina maana kwa mwananchi wa kawaida kwa vyovyote vile. Hakuna vile utatuambia ati Matiang'i akienda kuandika statement Kenya itapata unga, wananchi watapata chakula ama gharama ya maisha itaenda chini. You are buying time na una buy time wakati uko na time yote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe huwezi kuwa unaingilia mambo ya watu, kuambia koti imeamua watu watolewe kwa shamba. Police commissioner amefanya kazi yake, ameingia pale, amevurusha watu kulingana na uamuzi wa koti. Halafu wewe unaenda huko na nyundo na maharagwe na mchere, unaenda kurudisha wale watu kwa shamba. At the same time unafurusha yule police commander. Na wewe ndio ulikuwa unapanua mdomo sana ukisema mtaheshimu mahakama. Mlikuwa muheshimu mahakama kufanya nini kama sio kama hivyo? William Samoei Ruto kusema unajua maombi sana na imani, Mkristo katikati, na serikali yako ndio hii inaelekea kukubarisha ya kwamba watu waoane, wanaume wanawake, mbele ya Mungu na mbele ya wananchi wa Kenya, kitu yenye Uhuru alikataa na akaambia Barack Obama ya kwamba Africans na sana sana sisi wa Kenya hatuna time ya kufikiria mambo kama hiyo. Sisi tuko na shida mingi sana. Hata wewe unafaa uangalie ujue wa Kenya tuko na shida. Tulikuwa tunangojea elimu ya bure kutoka kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini wakati wewe umeingia ni kuongeza gharama. Haufikirii maisha ya Wakenya. Watu wenye tuko na watoto secondary tunahangaika kulipa school fees yenye umeongezea maradufu. Wenye wako secondary, wenye wako university umeongeza mara 4, na bado unapata mdomo ya kudanganya Wakenya ya kwamba wewe ni mwokovu, wewe ni mtu wa Mungu, na zile vitendo unafanya chini ya maji wenye uonekani ni matendo ya kujilipiza kisasi. Unafuta watu wenye Uhuru alikuwa ameappoint, unaweka watu wengine wale utakuwa una control kama remote. Hakuna uongozi wenye unatuambia ati uko na uongozi mzuri na unaweza ongoza Kenya vizuri, wakati tunasikia wanajeshi wetu wanauawa huko North Rift. Wanajeshi wenye wako trained, wanakula mshahara kila mwezi, wako na silaha na vifaru na kila kitu, wanapigwa na magaidi North Rift. Kwa sababu unatoa wanajeshi na unawapea mijadala na sheria zako. Kama wewe umeokoka, nenda mbinguni, wachana na Kenya, tujipange. Sisi ni watu wa Kenya. Unataka kuharibu Kenya, sisi tutaenda tufanye nini? Jeshi iko kwa ground inafanya security operation. At the same time tunasikia Samburu nusu yake watu wanalala nje.
Wanajeshi wanapigwa na magaidi, wezi wa ng'ombe wanapiga jeshi. Kusema kweli, bwana William Ruto, you are not serious na huyo Kindiki wako. Wakati wa Matiang'i alipokuwa na hiyo docket, alimaliza Al-Shabaab, watu wenye walikuanga na bomu, walikuwa wana bombom Gikomba, Githurai, kila mahali. Lakini wakati Matiang'i na Kibicho walikalia hiyo kiti, wakapatiwa uhuru na Uhuru Kenyatta, wakafanya kazi yao vile inafaa na Marshababu wakaisha. Lakini saa hii wezi wa ng'ombe wanatandika jeshi ya Kenya. It is very shameful. Na wakati unajiita komanda wa majeshi, jiulize kama ni komanda ile mnaitanga komanda ya kanisa ama ni komanda ya ukweli. Sababu mwanajeshi kutandikwa na mwizi wa ng'ombe, that is very raw, very raw. Na Kindiki ufikirie mara mbili. Kabla hamjaenda kushikashika Matiang'i na kusema Mama Ngina halipi kodi, hiyo kodi yenye tumelipa hao maaskari na wanajeshi, patia watu wa Samburu pesa hiyo wajichunge wenyewe. Hamna maana wananchi walale nje, nusu county, half of Samburu County wanalala nje. At the same time kuna operation kwa ground. What is that? Hiyo ni kitu gani kwa kiongozi wenye anaongoza nchi? Na kama Kenya nusu itaamuka, we are counting 10 days, tuamuke kufanya maandamano ndio tutoe hii shadow government, serikali ya matapeli, serikali ya mlango wa nyuma, serikali yenye inaongozwa na mtu mmoja, William Samoei Ruto. Wewe ndiye unaambia jaji utaamua hivi, wewe ndiye unaambia KRA ingia pale, lipisha huyu, achana na huyu. Kombe unamwaga Mount Kenya na marori ikirudia baada ya ingine. Ndio watu wa Mount Kenya warewe wakuwe wapumbavu kabisa, wasikasirike. Unajua hao wakikasirika Kenya itakuwa ngumu kutawala. Ndio maana umejaza bangi huko na chang'aa. Wale kampuni 19 zenye Uhuru alikuwa imenyang'anywa barua, umerudisha zote na uka-appoint watu wengine hapo, viongozi wakawa wakubwa wanaongoza nchi. Zuia na ujipange vizuri sana, sababu siku 10 zikiisha kutoka leo, tutaamka wote, Wakenya wote. Mtu mwenye anajua anaumia kulipa ushuru yenye haimsaidii, kulipa ushuru pesa inunue wanabunge. Hiyo tunaamka na tutakukujia na tutakutoa, afadhali tukufe kama ni kukufa, tukufe mara moja kuliko tukuvange polepole mmoja mmoja. Asanteni wabunge.